Tupo Sweya kwenye tukio la kijana wa chuo ambaye aliangukia kwenye maji na mwili wake kuto kuonekana kwa takribani siku moja mpaka leo mwili wake ukaja kuonekana. Sasa tupo na moja ya shuhuda ambaye ameshuhudia, amehusika pia kusababisha mwili huo kupatikana na harakati zingine, ambapo mwili huo kwa sasa tayari upo chini ya jeshi la polisi. Habari yako mzee wangu?
Salama, habari za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Kalambo Mashaka, ni mkazi wa mtaa wa Sweya, naishi hapa Sweya.
Sawa, unaweza ukatusimulia kidogo namna tukio hili la kijana kuzama kwenye maji lilivyotokea na harakati za kutoa mwili wake mpaka sasa hatua ambayo umefikia?
Tukio lilotupata siku ya jana ilikuwa muda wa saa 12:30 jioni. Mimi nilikuwa kwenye mazingira haya nikiwa na harakati za kuingia ziwani kwa ajili ya utafutaji wa kitoweo. Nilikuwa na mtumbwi wangu hapa. Baadaye nilipokuwa nimetoka, nimeingia kidogo tu hapo karibia hayo mawe, kijana mmoja akaniona niko kwenye maji na ule mtumbwi, akawa ameniita, mzee, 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 mbona uko kwenye mtumbwi? Nikamwitikia naam. Kaniambia kuna mtu hapa amezama. Nikamwambia huyu mtu amezama, alikuwa analoa? Akasema hapana. Mko wangapi? Ah, tuko na wenzangu. Nikamwambia yuko wapi? Akasema tu wako huko nyuma. Mimi nikailisha shughuli zangu, ilibidi nikaenda kule nyuma. Bahati nzuri wakati naenda kule nilikuta mwenzangu mwingine ambaye naye alikuwa amefika kwa ajili ya kupata kitoweo, na yeye aliposikia vile akasimama akadua. Baada ya muda nikawahoji wale vijana, amezamia wapi? Nikasogea, akanielekeza ni hapa. Kwa pembeni kulikuwa na nguo za huyo marehemu. Nikawauliza kwamba alikuwa anafanya nini? Wakasema walikuwa wanapiga piga picha kupata kumbukumbu. Sasa baada ya kupata hizi picha kumbukumbu, ilibidi sasa mwenzetu akasema ngoja mimi nioge, nitaondokaje bila kuoga ya maji na nini. Akawa amevua nguo, amechuchumaa, kuna jiwe fulani liko lina flati lakini maji yamejaa kwa mbele kama inashuka. Sasa wakati amechuchumaa kwenye ile jiwe, alikuwa akijiandaa labda anataka kuoga maji, sijui alitaka maji ya kujirushia au kuingia mwenyewe kwenye maji. Lakini bahati mbaya kwa sababu maji yamejaa, lile jiwe lina sehemu kuna utando kama vile kuteleza. Basi kile kina alivyoteleza kile kina cha kushuka chini. Sasa huyu mwenzake akaona mwenzake amezama, baadaye akainua mkono akajaribu kumfata. Alipomfata aliona naye kwa sababu hajui kuogelea, naye akaona maji yanamzidi. Sasa huyu aliyekuwa kwa nje kidogo akataka naye kumsaidia huyu, akamshikisha fimbo ili aikamate ile fimbo aivute. Sasa aliposhika ile fimbo naye akaona sijui ubabaikaji, ile fimbo ikawa imemponyoka. Sasa baada ya kumponyoka huyu naye bado anahangaika huko. Sasa akaona ameguswa na jiwe kwenye mguu, ikabidi ile jiwe alipokuwa amekanyaga akaling'ang'ania, ndiye akapata balance. Wakati anatoka mwingine naye alikuwa pale karibu, na ilibidi ajitose kwenye maji ili akamuokoe yule anayehangaika kule. Alipomkaribia pale kwamba amshike, kwa sababu alikuwa ameshavua nguo, naona ni kama alikosa balance mahali pa kumshika, na yeye vile vile hajui kuogelea, ilibidi naye ajinasue kwa nguvu kutoka nchi kavu. Baadaye ndio kupata nafasi ya kukimbia na kukutana na mimi na kuniambia mazingira nilivyoyaona pale, nikaona hapa tayari mtu ameshapotea akawa haonekani. Nilichokifanya mimi, nilichukua simu, nilimpigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikamjulisha, bwana, kuna tukio limetokea hapa, nilikuwa nimekuja kufanya hivi na hivi, sasa mje hapa tushirikiane. Mwenyekiti akaniambia ninakuja. Kweli haikuchukua muda, tumekusanyika hapa watu wengi, karibia mpaka kwenye saa 1:30 hivi, saa 2, wananchi wakawa wamefika hapa, walikuwa karibu hapa. Ndio tukachukua jitihada kuchukua mitumbwi hai iliyopo hapa kwenda katika eneo la tukio na nyavu zao zile, kuona kwamba hapa aliposhukia hapa tunaweza tukamkokota kwa hizi nyavu. Jitihada zikafanyika pale na kuweza kuangalia, alikuwa na mti mrefu wa kuchoma choma kwenye maji kuona kwamba yuko maeneo gani, maana ni kina kirefu kwenda chini. Kweli walikuwa wanabahatisha kumgusa, lakini zile nyavu walizokuwa akizirusha pale ili angalau kumnasa zikawa hazifanikiwi kwa sababu hakuwa na nguo. Angekuwa na nguo hizo ni nyavu, kwa sababu ni nyepesi, zingenasa hata kwenye vishikizo au kwenye nini. Baada ya muda wakati tunahangaika, taarifa zikawa zimetolewa kwenye kikosi cha zimamoto, wakawa wamekuja paka kwenye saa 3 hivi.
Nao wakafika kwenye eneo lile, tukawapeleka, tukawaangalia, jitihada zikaendelea kuangalia kweli yale mazingira, muda waliofika pale na kuona mazingira ya hali ya pale na jinsi kulivyo kule, kweli zoezi la uzamiaji likawa halikufanyika. Ikabidi wakawa wameshauri kwamba sasa kwa sababu tukio limeshatokea, hatuna jinsi na huu ni usiku, hili zoezi tulifanye kesho. Tunaombeni tu tuwe na amani, kesho tutawahi hapa asubuhi, tutakuja tuendelee pasipokuwa na mabadiliko yote yale ya hali ya hewa. Kweli walikuja hapa, kakuta watu wengi wako hapa, ikabidi wakawa wameeleza hali halisi jinsi ilivyo na maeneo waliofika ya mazingira yalivyokuwa yanaonyesha pale kwamba kitu cha kwanza kwanza ni usalama wa waokoaji wenyewe, tuangalie na mazingira, baadaye ndio tufanye nini hii shughuli. Kwa hiyo shughuli itafanyika asubuhi. Kweli asubuhi saa 1:30 zimamoto akawa amefika hapa na jeshi la polisi na viongozi wa chuo walikuwepo hapa, wamechukua na wanajamii waliokuwepo hapa, wakawa wameenda katika eneo la tukio, tukaenda nao pale. Kufika tukawaelekeza na vijana wale ambao walikuwa nao walikuwa wamenusurika hapo, tukawa tumeelekeza lile eneo. Kweli jitihada zimefanyika pale, tumechukua kama muda wa masaa 2 au matatu. Kweli wazamiaji walifanya shughuli zao, kama tumefanikisha, kama nimempata, tumepata huo mwili, baadaye tukawa tumeuleta hapa. Baada ya kuleta hapa ukaja ukathibitishwa. Baada ya hapo mwili ukawa umeuchukua kupeleka kituo cha polisi ili kwenda kuhifadhi moja kwa moja katika sehemu wanayohifadhia maiti ambako ni hospitali. Kwa hiyo zoezi la kuokoa tumelifanikisha kwa amani na kijana ameshampata. Sema bahati mbaya tu jina lake sijalikariri ingawa alikuwa analitaja.
Sawa sawa. Hili ni tukio la kwanza kutokea katika eneo hili ama yashawahi kutokea matukio kama haya?
Matokeo yanatokea tena eneo hilo hilo mara kwa mara, kwa sababu kwa maeneo kama ya huku nyuma alikopatia huyu ajali yametokea ni mara nyingi tu, kwa upande wa wanachuo na vile vile kwa upande wa raia ambao ni wanafunzi, na wengine kwa kama wanafunzi wa sekondari Nsumba. Ni muda umepita miaka sikumbuki ni muda gani huko iliwahi kutoka, lakini yeye bahati mbaya mwili wake yule mwanafunzi wa Nsumba haukuweza kupatikana, ila hao wengine waliokuwa wakipatwa na matukio kama hayo tulikuwa tunajitahidi miili yao ilikuwa inapatikana.
Mshawahi kuokoa maisha ya mtu yoyote?
Kwa eneo letu hili bahati mbaya hatujawahi kuokoa maisha ya mtu. Bana taarifa tunapokuwa tumezipata panakuwa pameshatokea tukio kama hilo. Labda ingelikuwa limejitokeza hapa hapo na kupata taarifa ukamkuta bado anahangaika, tungekuwa tumeshawahi kuokoa.
Kwa hatari ya eneo hilo, hamuoni kama kuna haja ya kulifunga ile eneo?
Haja ya kulifunga lipo. Sema jamii yetu na hawa ndugu zetu ambao ni wanafunzi wanaokuja maeneo haya, kweli uongozi wetu unajitahidi sana. Kwa kipindi kama hiki ambacho uchafuzi upo kwa hali ya mazingira ya maji yalivyojaa, tunajitahidi sana kuwaelekeza kwamba maeneo haya sio ya kuzoea, ni maeneo hatarishi. Kwanza cha kwanza kabisa tuna wanyama majini ambao ni mamba, wapo wanazunguka. Vile vile kuna wale nyoka wanaozunguka kwenye maji. Isitoshe haya maji kwa kipindi hiki yanakuwa na madhara, wengi wanapata magonjwa ya mlipuko. Lakini sasa unakuta watu wetu hawalielewi mpaka tatizo limpate ndiye anakumbuka kumbe kuna hiki nilichoambiwa. Sasa inakuwa mwisho hata uongozi unakata tamaa. Kila siku unakuwa unafuatilia watu mpaka hata mabango yako kule yameandikwa kwamba hairuhusiwi mtu yeyote kufanya shughuli zake eneo hili. Ndiyo.
Sawa, wewe ni mzazi, unawasa vipi vijana ambao wamekuwa wakisogelea eneo hili na kusababisha madhara kama hayo?
Mimi nawasa na tunaendelea kutoa ujumbe kwamba maeneo hatarishi tuepukane nayo. Panapokuwa hata kama mtu anakuja na shughuli zake, ni lazima ajitahidi kwanza aonane na wenyeji atakao wakuta katika eneo husika, ajaribu kuulizia ili kupata mazingira, ili aweze kupewa maelekezo ni wapi anaweza kufanya shughuli zake kuliko kwenda wakati wote. Ila sana sana kwa kuzoea kwenye maeneo ya maji sio mambo mazuri, kwa sababu si eneo hilo tu, hata huku nyuma nyuma maeneo ya bichi za huku kulishawahi kutokea, kama sio mwaka jana. Vile vile ni mwanachuo tulimpoteza naye, walikuwa katika matembezi yao ya kufurahia.
Nakushukuru sana.
Ndio, asante sana, shukuru.